Kwa moja, panda mbele ya dereva, wewe ni abiria, alafu akukute dereva umeshakaa huku. Kwanza ule nani mnamuita utingo yule, atakukamata kwamba vipi wewe ni mwizi, anataka kuiba gari. Kuna masharti, kuna mahali pa kukaa dereva, kuna mahali pa kukaa mlangoni huyu anayehudumia watu. Ndio maana ukikaa wewe mlangoni asema nenda kule, na mimi niache hapa hapa, utashuka. Sasa kwa Mungu watu hawataki masharti, wanataka yani waingie tu, maana hakuna pasipo na masharti. Hata chooni kuna masharti. Kwani hakuna masharti? Mengi tena. Ukifika huku uelewe mazingira yalivyo, ili ukitoka hapo usije ukasababisha wengine washindwe kuingia. Na unaelezwa na vitu vya kuingia navyo huku. Wakikukuta unaingia halafu umeshika magunzi ya mahindi, watakuruhusu uingie kwenye chocho? Vipi, hakuna shida, watakuruhusu. Maana natoa mifano hai, they are conditions. Sasa mimi nashangaa sana makanisa mengine leo hasa ya Wapentekoste, baadhi ya makanisa ya ajabu sana. Afadhali hata makanisa mengine they hold on their conditions, wanashikilia misingi yao vizuri. Lakini nashangaa wimbi leo la makanisa ya Kipentekoste, yani baadhi wanataka tu yani waingie hivi hivi kienyeji tu, vile alivyo aingie hivi hivi. Alikuwa huko ni kahaba, anakuja na nguo zake za kahaba, aingie hivi hivi. Jamani, mtu ana wake wawili aingie tu na wake zake, si ndio? Huko ana nyumba ndogo, huko anasali, ni sawa. Kuna vitu vya kijinga namna hiyo. There are conditions. Hiki kitabu kinaitwa sheria ya Mungu, na sheria maana yake ni masharti, maagizo. Hiki kitabu kinaitwa masheria ya Mungu. Kwa hiyo sasa kuna shida. Kuna wachungaji na wahubiri ambao wao wamesalenda, hawako tayari kusimamia sheria za Mungu. Sasa bahati mbaya, kwa kuwa kanisa limekufa, wewe ni trafiki pale, umewekwa askari pale, ufanye nini? Ukague magari. Linakuja gari moja, tairi moja limepasuka, linakwenda krrr chini, za piteni tu. Linakuja lingine, kioo cha mbele kimepasuka, bwana pita tu. Linapita jingine halina bima, unaangalia kule bima hakuna. Nenda kwa usalama hakuna. Usichelewe, endelea na safari. Huyu trafiki kesho yake atarudi kazini. Sasa tuna wachungaji wangapi wa namna hiyo? Nenda tu, nenda tu, nenda tu bwana, nenda tu, omba rehema tu. Najua neno rehema maana yake nini? Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Lina maana gani? Neno rehema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, maana yake unihurumie. Sasa wewe unataka nikuhurumie, huku unanipiga makofi, nihurumie, unanipiga na mateke, huku unasema nihurumie, itaenda sawa?
Yaani hutaki kufanya ninayokuelekeza, lakini unasema nihurumie. Yaani hutaki. We mtoto, we ni binti, hapa nyumbani marufuku kurudi usiku. Kesho yake anarudi saa 6, analia, baba na baba nihurumie. Kesho yake anarudi alfajiri saa 12, nihurumie. Na anarudi huku amelewa, nihurumie. Hebu niambie mzazi, unafanyaje? Maana na wazazi wa namna hiyo wajinga leo wako wengi. Mtoto anafanya upumbavu hivyo, basi Mungu atamsaidia tu. Kuna vitu vya namna hiyo. Anataka huruma, mtu lazima awe na toba, atangulie yeye kugeuka. Hata Bartimayo anaposema nihurumie, alichukua hatua akatupa vazi la omba omba. Umemsikia? Akaamua kuanzia leo siko tena kwenye mila na desturi za Kiyahudi, nataka niwe wa Yesu. Ndio huruma zinakuja, hazizi tu wakati wewe Mungu humtaki. Yaani unaishi tofauti na yeye, unavuruga maisha, yani neno lako unavuruga taratibu, alafu tuombe rehema. Mtu anayetenda dhambi kwa makusudi hakuna rehema. Kwa hiyo tuelewane, masharti ya kwenda mbinguni yapo na yamejaa tele, na anasema ndani ya ule mji sio wenye dhambi wala waovu sana. Amekwenda mbali, anasema hata kinyonge, yani kinyonge, yani Mkristo lakini mambo yake manyonge manyonge, naye hakuna hata kinyonge. Umeelewa? Hata kinyonge. Waovu hawataingia, waongo hawataingia. Anamalizia hata kinyonge. Bae wengine wanaomba, yeye amelala usingizi. Ni kinyonge hiki, nacho hakiingii. Bwana tushike mistari, yeye hana hata mstari mmoja. Kinyonge. Yaani hata kamstari kamoja hana, na miaka 5 10 kanisani. Maana mstari hata Yohana 1:12 hana. Ukimuuliza Yohana 3:16 anakuambia hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kinyonge. Amesema aaminie na kubatizwa ataokoka. Hilo ni sharti, ili uokoke lazima uamini na kubatizwa. Mimi nimempokea Yesu, lakini kubatizwa naendelea kumuomba Bwana aongee nami. Yoyo. Hivyo naelewa Mungu anaongeaga kwa njia zipi? Ya kwanza ni neno lake. Hivi alichoagiza kwenye neno, ukiomba utaomba hata miaka 100, Mungu hawezi kusema na wewe, ni mjinga. Kwa sababu amekwisha kuambia, halafu hutaki, wewe unataka tena aseme Mungu yupi? Neno lake ni yeye mwenyewe. Maana kuna watu ajabu wanasema, mimi ngoja nimuulize Bwana kama kubatizwa ni sawa. Kaka, umuulize Bwana sasa, huyu mwenye hili neno ni nani? Ili husemi ni neno la Mungu. Kama ni la Mungu, linasema na nani? Linasema na miti. Kuna watu wamepotea mpaka wameingiwa na mashetani kwa sababu ya wao kutaka wasikie Mungu amesema nje ya, yani Biblia hawaiamini tena kama ni sauti ya Mungu, wanataka wao sijui aseme kwa namna gani. Na shetani anawapenda watu wa namna hiyo, anaingia ndi hapo. Bwana amesema, amesemaje? Niendelee kufunga. Waendelee kufunga. Angalia.
Neno la Bwana linasema nini kwanza? Hata kufunga kwenyewe neno linasema mfungo gani Mungu anaukubali. Kitabu kile kinaeleza ukitaka kumtumikia Mungu uweje. Kinaeleza binti wa Yesu yukoje, mama wa Yesu yukoje, baba wa Yesu yukoje. Kinaeleza. Sasa hawa watu ni hapo mwanzoni kabisa, yani ile miaka 5 ya kwanza toka mwaka wa 30 mpaka na 35, miaka 5 ya kwanza Petro anachunga kanisa lile, masharti ya kuwa mwanachama yakawekwa. Moja, lazima mtu aokoke, abadilike na adhihirishe badiliko lake kwa tabia na mwenendo wake. Pili, abatizwe na Roho Mtakatifu na ishara ionekane, anene kwa lugha. Tatu, abatizwe kwa maji mengi kama ishara ya kufa na kufufuka pamoja na Yesu. Batizo hauondoi dhambi. Lakini nne, nidhamu ya kanisa, kwamba mtu akiacha imani lazima awekwe nje, lazima awe excommunicated. Excommunicate ni kutoa kwenye usharika, ndio maana ya excommunicate. You cease to be a member. Unakaa nje, ujirudi, ujitengeneze, ndio unarudi. Zinashangaza sana, tawasimulia siku nyingine. Lakini lazima awe a worshiper, mtu wa ibada. Huwezi kuwa mshirika kama wewe sio wa ibada. Na hii ngoja nitaikazia Jumapili. Hatuhitaji washirika ambao wao wanasali mara moja kwa mwezi, wanasali mara moja kwa wiki, anadonoa tu. Bwana, this is not your church. Sisi tunataka hapa watu wa ibada. Kwanza ibada ya moyoni, private worship, ambaye hata anapotembea ibada nayo, nyumbani ana ibada. Lakini mijambazi ambao yani yeye linadonoa Jumapili, tena hata kabla ya muda kuisha limechomoka na mabegi yake linapitiliza bichi. Hatutaki majambazi ya namna hiyo. Ili sio kanisa la kwako, katafute kanisa la wajinga kama wewe. Maana kuna makanisa mengine wakimaliza mchungaji mwenyewe ndio anawaambia, jamani, tutaonana bichi ipi leo? Wanakuta mchungaji leo yuko upande ule. Yaani kuna vituko sasa mimi hata nachanganyikiwa. Yaani wako huko wote baharini, wanakula nyama choma. Na mimi nashangaa kwa sababu ndugu zangu, hakuna kazi yenye shughuli nyingi kuliko kazi yoyote duniani kama uchungaji. Haipo kazi. Ndio maana toka mwanzo Mungu Walawi akawaambia wasipewe mpaka mashamba. Nakwambia hii shughuli is a very busy. Kuna kazi ndani ya madhabahu na kuna kazi nje ya madhabahu. Ndio kazi ya mchungaji. Ana majukumu ndani ya madhabahu. Kama hivi sasa niko ndani ya madhabahu, lakini kwani ndio naanza kazi sasa hivi? Hujaniona mimi eh? Jana nimeshinda hapa nasikiliza watu. Hata leo kabla ya fungua ibada tulikuwa tunaomba na watu. Na bado nina jukumu jingine takatifu sana. Amina. Amen. Ambalo hili ni la kikuhani, hakuna mwingine humu ndani anaweza kulifanya. Na mimi kama kuhani kuwainueni ninyi mbele za Mungu kila siku. Hilo ni jukumu la kuhani.
Unajikuta mambo mengine umevuka tu, hata kuomba hujaomba wewe, ndio unashtuka Mungu yuko pamoja nami. Lakini kuna mmoja anayetoa dhabihu. Hilo ni jukumu. Mungu akamwambia Haruni, majina 12 ya kabila za Israeli yakawa yanakaa kifuani, kisibau kikawekwa hapa. Maana yake amewachukua Israeli wote, amewaweka moyoni mwake. Hicho ni kitu cha ajabu, unaelewa eh? Mungu anavyokuchukua wewe wote humu ndani na kuwaweka hapa. Ni kazi ya ajabu sana. Sitaki kusema mengi. Unajua, ingekuwa tu ni kuamuamua. Mimi nimepewa fursa kubwa sana za kuishi Ulaya nyingi, hata Marekani nyingi, lakini Bwana akanipa watu, naondoka na waweka wapi? Mtu mmoja Brazil alinipa na nyumba, akasema utakaa nyumba, naitoa nyumba. Profesa mwingine kutoka Ureno akanipigia magoti tukiwa Maputo. No, tukiwa mahali wapi na Mpura Maputo. Akasema njoo Ulaya utufufue, tumekufa. Sio mmoja, mwingine alinifuata akasema twende majimbo matano utakuna yahudumia Marekani. Nikasema siondoki bila Mungu kusema, maana nina jukumu, nina kondoo wa Mungu. Wakipotea kwa sababu mimi nimekwenda kuruka kwenye Emirate, nitajibu nini kwa Mungu na maemirate hayo? Kwani niliacha ofisi yangu mimi kwa ajili ya kwenda Marekani? Kwa ajili ya watu. Iko siri kubwa. Usione hivi, iko siri kubwa. Na ndiyo maana mtu usiingie tu kwenye uchungaji kichwa kichwa, utashindwa kumwona Mungu. Uhakikishe kweli Mungu amekuita. Leo tuna rundo la wachungaji hawajawahi kuitwa hata sekunde moja. Wamo tu humo, nakwambia ni vurumai. Na ndio maana unaweza ukashangaa mtu anakaa mahali miezi mitatu, tena alisema Bwana amesema nami, na viongozi wakamruhusu. Baada ya miezi 6 anarudi tena kwa viongozi, anawaambia mzigo umeisha pale. Sasa umeisha mzigo, wito umeisha. Sina tatizo, wito umeisha, lakini ulichoitiwa tuonyeshe kama kimekamilika. Hana alichokamilisha. Alikuta washirika watatu nao kawatawanya. Sasa wito gani unaisha? Maana unapopelekwa mahali ni lazima kuna jukumu Mungu amekupa. Lile jukumu likamilike. Likikamilika dunia italiona, Mungu ataona. Yaani sasa wewe unaacha uchuro. Mnanisikia wachungaji? Poleni viongozi wa wachungaji leo, maana mna shida. Nilikuwa na mchungaji mmoja, sitataja maeneo, alisumbuka. Tukampeleka mahali fulani, akasema nimeitwa. Akasema haleluya. Tukampeleka eneo lile, kumbe kulikuwa na wafanyakazi, mmoja alikuwa ni meneja wa benki. Sasa sisi hatuna mawazo hayo, tunadhani si mshirika tu, kumbe amelenga yule fungu lake kubwa. Na Mungu Bwana sio mwanadamu wala sio maganga wala Athmani. Mungu ni Mungu. Alipoona nia hiyo, baada ya mwezi mmoja tu meneja akapigwa transfer. Amekaa mwezi mmoja, wa pili, wa tatu, akasema wito umeisha.
Akasema mahali fulani naona navutwa kuja kupeleleza, napo kulikuwa na walimu hawa wa sekondari, kumbe anawafuata. Na Bwana alikuwa pamoja naye, ameenda pale kule, kufika tu pale, Mungu Bwana sio maganga, wote wakapata uhamisho wale walimu, wakaenda kijiji kingine. Hapo ndipo akafunuka, akasema mzigo hapo umeisha. Umeenda wapi? Akataja kijiji walikopelekwa. Kufika kule, mmoja wa walimu akaitwa akawa mchungaji, akaenda kule kule alikokimbia, akaanza kanisa. Huyu mwingine naye sijui alienda wapi. Sasa pale hana cha kufanya. Wewe uliyeitwa uhakikishe umeitwa, sio umeona vitu fulani vya kukuvutia pale. Bwana ataviondoa, alafu utakiona cha moto. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Kanisa lilivyo leo, kama mateso ya kanisa tunayokwenda kuiangalia yakirudi leo, ho, ho. Sijui nani atabaki. Watabaki wale mabaki. Leo nataka niongee sababu za kuteswa. Kwa nini waliteswa? Kwa nini kanisa liliteswa kuanzia mwaka wa 100 mpaka 313, kipindi cha pili? Nataka tuzitaje sababu zifuatazo. Ya kwanza, ibada za mizimu na sanamu ziliruhusiwa na serikali. Hii ni ya kwanza. Ibada za sanamu na mizimu ziliruhusiwa na zikawa sheria, kila mtu afanye. Wakristo wakakataa kuabudu mizimu, wakakataa kuabudu sanamu, wakagoma, wakasema Mungu wetu hawezi kufananishwa na sanamu. Maana wao wanasema kama Yesu wenu yupo, chongeni sanamu yake nao ileteni. Kuna muhindi mmoja pale Iringa, kuna bwana mmoja alikwenda kumshuhudia, akamwambia hapana shaka, njoo hapa nikuonyeshe. Akaenda kumuonyesha chumba kikubwa kimejaa mamia ya miungu. Akamwambia kama iko Yesu yako leta, iko Yesu sanamu yake iko, weka hapa, itakuwa moja miungu. Yaani anaongea hivyo, weka, lete sanamu ya Yesu nayo nitaiweka humu. Sina tatizo la Yesu kumwabudu, ila niletee sanamu yake niweke humu. Yesu wetu sisi hachongagwi sanamu. Yesu wetu sisi kwanza hata picha yake haipo. Hizo unazoziona wameigiza tu, haipo. Kwa hiyo sanamu utaichonga ya vipi? Hakuna ambaye alipiga picha ya Yesu miaka ile, sasa ipo mpaka leo, haipo. Sasa utachonga nini? Hivyo vi Yesu unavyovionaga watu wameigiza. Hata ya Bikira Maria hakuna aliyepiga picha kwamba huyu hapa ndio Bikira Maria, jamani huko hivi, ni watu wameigiza. Kuigiza ni nini? Ni vielelezo, illustration. Katika kufundisha tuna vielelezo vya picha, tuna vielelezo vya vitu, object lesson, tuna vielelezo vya maneno. Si kosa katika kufundisha wanapotumia drama kama igizo, is to emphasize the truth. Lakini haina maana hicho kisanamu ndio tunaondoka nacho kichwani. Maana kuna hata wengine Yesu wanaomwabudu wakifumba macho inakuja ile picha ya kwenye video.
Au kwenye sinema ile ya Yesu wangu, huko unakiona kile. Wewe utaabudu sanamu bila kupenda. Mmeshtuka wote. Mpaka leo kama iko sumu na ushirikina mchafu ni kuabudu sanamu. Na kanisa lolote linaloabudu sanamu limeikataa kweli. Mungu wetu hachongewagi sanamu. Si kuabudu tu, hata kuitumikia. Si kuitumikia tu, hata kuiheshimu. Haturuhusi kuheshimu wala kutumikia. Unakuta watu wameweka sanamu pale, wanakuwa wanasafisha, wanaitumikia, wanafyekia na nyasi pawe pahali pazuri ambapo wameweka sanamu. Hiyo ni kuitumikia. Sisi tunamtumikia Mungu, hatutumikii sanamu. Maana wengine wanasema si abudu tu, tunaheshimu tu. Hatuheshimu sanamu ndugu. Sawa jamani? Wenzetu waliteswa na hilo, na hata sasa kwenye makanisa na mahekalu yanayotumia sanamu, ukitaka dakika moja wakufukuze, uelewe kwamba kumbe hii dini kumbe haiabudu Mungu, inaabudu sanamu. Chukua kile kisanamu kitupe chini. Nenda kajaribu tu kwamba jamani, hiki kitu nacho ni nini? Mpa chini. Kesi ili itakuwa ngumu, itafika mpaka kwa askofu. Ndio utaelewa kumbe hawa watu wanaabudu nini. Yaani kesi itakuwa ngumu kuliko ya mtu anayemtukana Yesu barabarani. Huyo hana matatizo, lakini wewe chukua hiyo sanamu ya mtakatifu au hiyo ya Yesu au ya Maria, alafu piga chini. Nakwambia hiyo kesi itakwenda mahakama zote duniani na haitaisha. Lakini sasa kwa kuwa ni ustaarabu, huwezi kutupa masanamu ya watu, maana unajua wanaabudu hayo. Kwa hiyo wewe hutakiwi kuwafanyia fujo. Ndio maana jawabu ni kufanya nini? Ni kujiondokea, unawapisha waendelee na sanamu zao, na wewe unakwenda kwa Yesu wa kweli. Basi kwa nini wafanyie fujo wenzio? Sianze kugombana na sanamu za watu, waachie, halafu endelee kuwaombea ukiwa huko. Siku nao watafumbuliwa macho. Kwa hiyo sanamu na mizimu, mizimu, umeelewa? Ibada za mizimu. Twende sijui babu kakasirika, sijui sasa tunachangishana, twende sijui tukamjengee nini. Yani yako mengi ya mizimu mizimu na mila zenu ninyi mnajua kwamba siku hii ya kumbukizi. Sasa hivi makumbukizi yameingia mpaka kanisani ya kukumbuka marehemu. Yapo hayapo? Ni shughuli ya kukumbuka marehemu, siku ya kumbukumbu ya marehemu. Sasa sijui wanamkumbuka yuko wapi. Na nakwambia watashona na nguo. Umevipiga vita vilivyo vikubwa, alikufa miaka 5 iliyopita. Halafu na maneno ni yale yale. Na maneno sasa machafu. Wanasemaje? Leo ni miaka 5 tangu ulipotuacha. Hayo maneno wanaongea na nani? Wanaongea na marehemu. Maana anasema miaka 5 tangu ulipotuacha. Hawasemi jamani ni miaka 5 tangu alipotuacha. Ni miaka 5 tangu ulipotuacha. Tunakukumbuka, pengo lako halijazibwa. Hivi anawasikia? Mnaongea na nani? Wanaongea na marehemu. Na huku anasema Bwana asifiwe sana. Tuwainue watu waseme kidogo aliyekuwa karibu naye. Watasema Bwana asifiwe sana kwa kweli. Basi tu mapenzi ya Mungu, Bwana alitoa naye ametoa. Vipi? Yaani kwa kweli Tunakukumbuka. Hata naiona picha naona kama bado yupo. Tunakukumbuka, anaonyesha na kidole kwenye sanaa, kwenye picha, tunakukumbuka. Anachukua na kitambaa anaanza kulia, tunakukumbuka. Huyu ni mwabudu sanamu, machozi ni ya punda, hamna chochote. Akitoka hapo ni ubwabwa, ni nyama,